Nataka niimbe mbele zako. Ninashuka chini, ninashuka chini sana. Yesu inuliwe, Yesu inuliwe. Ninashuka chini,
1 2 1 2.
ninashuka chini sana. Yesu inuliwe, Yesu inuliwe. Napungua ili wewe Bwana uongezeke. Yesu inuliwe, Yesu inuliwe. Wengine wataja mali zao, Bwana Yesu nalitaja jina lako mahali hapa. Yesu inuliwe, Yesu inuliwe.
Ninashuka chini, ninashuka chini sana. Yesu inuliwe, Yesu inuliwe. Ninashuka chini, ninashuka chini sana. Yesu inuliwe, oh, Yesu inuliwe. Pokea sifa zote, heshima, utukufu. Yesu inuliwe, Yesu inuliwe. Pokea sifa zote, heshima, utukufu. Yesu inuliwe, oh, Yesu inuliwe.
Basi ninashuka chini, tuimbe wote.
Mtazamaji wangu na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo. Mimi ni Kasisi Joseph Gachagua wa Full Gospel Churches of Kenya mjini Malindi. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametufanyia na ili tushiriki pamoja katika himizo la siku, na ikiwa ni siku spesheli hata katika nchi yetu, siku ya mashujaa. Na hivyo ninakutakia siku njema ya baraka katika Mashujaa Day ya leo. Ningelipenda nisome neno la Mungu pamoja nawe katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 15 na aya yake ya 7 hadi aya yake ya 8.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 15 aya yake ya 7 hadi aya yake ya 8. Biblia inasema, nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa ya ijara. Aya yake ya 8, naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu, akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuweko mbele ya ukumbi wa Bwana. Wakati ambapo tunapoyasoma maneno haya, waweza kuona ya kwamba Bwana anena na watu hawa na kusema ya kwamba wanastahili kujipatia nguvu. Wakati ambapo tunaponena juu ya kujipatia nguvu, ni kuwa ya kwamba licha ya kwamba kunatokea changamoto kama jinsi ambavyo zilivyokuwa nyakati za sasa, nabii wa Bwana alipoleta ujumbe huu, wakati ambapo Asa alipoupokea, alikuwa na sababu ya kujipa nguvu na kuona ya kwamba ana sababu ya kufanya kile ambacho kilichostahili kufanyika wakati kama ule. Wakati mwingine tunakosa nguvu katika maisha yetu ya kufanya yatupasayo kuyafanya. Siku ya leo wakati ambapo umeamka ukikusudia ya kwamba yale mambo ambayo ninastahili kuyafanya ni haya na yale. Lakini wakati mwingine tunakosa nguvu kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya upinzani ambao tunaopatana nao wakati ambapo tunapotaka kuyafanya yale ambayo tunayostahili kuyafanya. Lakini pamoja na hivyo, ni vizuri kukumbuka ya kwamba wakati ambapo utakapojipatia nguvu, hautajipatia nguvu kwa sababu ya vile ambavyo ulivyo na uwezo, ama vile ambavyo ulivyo na hakikisho juu ya yale ambayo yanayotendeka. Lakini utajipatia nguvu kwa sababu Bwana anena nawe na kukuambia ya kwamba unastahili kujipatia nguvu. Mashujaa hawawi mashujaa kwa sababu ya vile ambavyo hawakupatana na changamoto, lakini wanakuwa mashujaa kwa sababu licha ya changamoto wanakuwa na uwezo wa kujipatia nguvu na kuwa na uwezo wa kufanya yale ambayo yanayopasa kufanya. Siku ya leo unapoendelea katika shughuli zako, ninakukumbusha Bwana anasema nawe ya kwamba wastahili kujipatia nguvu. Wakati ambapo utakapokuwa na nguvu, basi mikono yako haitalegea. Maana nguvu zinapokuwa zimetupotelea, nguvu zinapokuwa zimetuishia, tunakuwa watu ambao waliolegeza mikono. Na wakati ambapo utakapolegea mikono, hautaweza kutimiza au kufanya yale ambayo yanayokupasa kuyafanya. Wakati mwingine tumelegea mikono na hivyo tumekosa kuwa na uwezo wa kupata mafanikio ambayo tunastahili kuyafanya. Wakati mwingine kwa sababu ya kuvunjika moyo, mikono yetu inalegea. Lakini siku ya leo unapoendelea katika shughuli za siku, ninakuhimiza ya kwamba wakati utakapojipa nguvu, mikono yako haitalegea. Na wakati ambapo utakapoendelea pigana vita vyote ambavyo unavyopigana katika maisha yako, basi mwishowe utaibuka kama mshindi, kwa sababu mikono yako haitalegea. Hakuna mpiganaji ambaye mikono yake iliyelegea anayengojea au kusubiri kuibuka kuwa mshindi. Lakini wakati utakapokuwa na nguvu, mikono yako itaimarika, na chochote ukifanyacho utakifanya kwa nguvu na uweza wote, kwa sababu haitakuwa imelegea. Ninakuombea Bwana ya kwamba hautalegea katika mikono yako unapoendelea katika shughuli za siku, unapoendelea kufanya yale kupasayo kufanya, maana hilo litakuletea ushindi na baraka katika maisha yako. Ndiyo sababu anasema, kwa maana kazi yenu baada ya kuwa mikono yenu haijalegea itakuwa ya ijara. Wakati ambapo unapofanya chochote pasipo kulegea mikono, ukiwa na uwezo wa kuvumilia mambo yote, basi wewe una nafasi ya kuwa na ijara au kupata mafanikio katika maisha yako wakati ambapo unapoendelea. Wakati mwingine shetani ametuletea kukosa nguvu na ulegevu wa mikono ambao umetufanya ya kwamba tusipokee ijara itupasayo kuipata. Lakini nakukumbusha ya kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unaweza ukaipata ijara inayokusudiwa kupatikana katika maisha yako. Wakati ambapo Asa mfalme aliposikia maneno haya hakulegea mikono, lakini alikuwa na nafasi ya kusema ndio, ni wakati wa kuleta mabadiliko katika taifa la Mungu na kuondoa yale ambayo yaliyokuwa ni chukizo hata katika taifa la Mungu. Wakati ule wa hapo awali alikuwa hana uwezo, lakini alipoyasikia maneno haya ya nabii mwana wa Odedi nabii, yakamtia nguvu, akawa na uwezo wa kufanya yaliyompasa kuyafanya. Hata nawe Bwana akikusaidia siku ya leo, utakuwa na uwezo wa kuyafanya yakupasayo kufanya pasipo kuogopa wala pasipokuwa na hofu. Ninakuhimiza katika Bwana ya kwamba siku ya leo utembee ukiwa na nguvu pasipo na hofu wala wasiwasi. Wakati ambapo tunaposherehekea mashujaa wengine, hata nawe ujione ukiwa shujaa unapoendelea katika shughuli zako, kwa sababu zitaleta ijara katika maisha yako. Kristo Yesu wakati ambapo alipokuja hapa duniani, licha ya kwamba mambo ambayo alipitia yangelimkosesha nguvu, lakini alijipa nguvu na mwishowe aliweza kukamilisha na kufanya kazi ambazo alizostahili kufanya, ambazo Mungu alikusudia ya kwamba afanye. Hata nawe Bwana atakusaidia siku ya leo unapoendelea, na ili usilegee katika mikono yako na usipoteze nguvu katika maisha yako, na ili mwishowe upate ijara ya kazi yako. Na hivyo basi ninakunenea na kutabiria siku yenye baraka, siku ambayo iliyojawa na mafanikio na mambo yote ambayo yanayokufadhaisha. Ninaomba ya kwamba Bwana atakusaidia ya kwamba nguvu zitatembea pamoja na wewe katika maisha yako, na mikono yako iliyolegea, naomba Bwana ya kwamba ataitia nguvu, na ili uendelee kuona ijara, uendelee kuona mafanikio ambayo angelitaka ya kwamba yaonekane katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba itakuwa ni siku ya baraka, itakuwa siku ya neema kwako katika maisha yako. Na basi uko hapo unasema, mchungaji, omba pamoja nami kwa sababu ninahitaji ya kwamba Bwana anitie nguvu katika maisha yangu. Unasema ya kwamba mchungaji, omba pamoja nami kwa sababu mikono yangu imelegea, ningeliomba ya kwamba aitie nguvu mara tena. Nataka niombe pamoja nawe ukiwa mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye Bwana amelisikiliza neno lako siku ya leo. Nasema ya kwamba nahitaji Bwana umsaidie na umtie nguvu kama jinsi ambavyo ulivyofanya nyakati za Asa. Bwana, ninakuomba hata siku ya leo ya kwamba utamtia nguvu anayekuhitaji kutiwa nguvu katika jina la Yesu. Bwana, ninakuomba ya kwamba katika mikono yake iliyolegea, Mwenyezi Mungu utainua na kuitia nguvu mara tena katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ninakuomba katika hitaji alilonalo ya kwamba Bwana ukamtimizie na kuleta miujiza katika maisha yake katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu, na ninajua ya kwamba umekwisha kumtimizia. Utukuzwe na uinuliwe, na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante, ninaamini ya kwamba Bwana amekutendea. Nataka sasa niombe nawe ambaye unasema niko hapa na mimi ningelipenda nitoe maisha yangu kwa Yesu. Hatua ya kwanza ya wewe kuanza kutiwa nguvu na Bwana ni kupeana moyo wako, maisha yako kwa Kristo Yesu. Na hivyo mahali ambapo ulipo unasema, mhubiri, omba pamoja nami, ningelipenda niokoke. Nataka niombe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Naomba urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, natubu dhambi na makosa. Naomba kuanzia siku ya leo uingie ndani ya moyo wangu, unitakase, unioshe katika damu yako. Nakataa shetani na kazi zake zote. Naomba uniokoe.
Naomba unisaidie. Kwa jina la Yesu ninaamini na kuokoka. Asante kwa ajili ya kuomba ombi hilo. Iwapo uko hapa karibu na mjini Malindi, ninakukaribisha kuabudu pamoja nasi katika ibada zetu za siku ya Jumapili. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 1:30 na kukamilika saa 3:30. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 1:30 na kukamilika saa 3:30. Ibada yetu ya pili inaanza saa 4:15 asubuhi na kukamilika saa 6:30 mchana. Ibada yetu ya pili inaanza saa 4:15 na kukamilika saa 6:30 mchana. Tutafurahi wakati ambapo tutakapokuona ukiabudu pamoja nasi. Iwapo umeomba ombi hilo vile vile na hauko karibu nasi katika mjini Malindi, katika sehemu ambazo ulizoko, unaweza ukatafuta kanisa ambalo linalofundisha neno la Mungu na ukajiunga nao, na utazidi kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Basi nashukuru kwa ajili ya neema ambayo Bwana aliyotupatia siku ya leo. Mara tena nakumbusha, hapa ni Full Gospel Churches of Kenya mjini Malindi, na wakati mwingine pia ukitembelea mjini Malindi tunakaribisha kuabudu pamoja nasi. Na mimi ni Kasisi Joseph Gachagua, ninakutakia Mashujaa Day njema, siku yenye baraka. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena, Mungu akubariki. Shalom.
Kama hauumwi miguu, haumwi chochote, unaweza ukampigia tu Bwana magoti. Najua inawezekana ikawa ni ngumu walioko juu, lakini natamani watu wote tumuinue Yesu. Sisi tunapungua, Yesu uinuliwe peke yako. Mwambie, pokea sifa zote, heshima na utukufu wa mahali hapa Bwana. Yesu uinuliwe Bwana. Yesu uinuliwe tena Bwana. Tumpazie sauti Bwana, tumwambie ninashuka chini, ninashuka chini sana. Yesu uinuliwe, Bwana Yesu uinuliwe. Pokea sifa zote, heshima, utukufu. Bwana Yesu uinuliwe, Yesu uinuliwe. Inua sauti yako tumuinue Yesu.
Muinue Yesu, tumuinue Yesu, muinue Yesu, muinue Yesu. Wote kwa pamoja tuimbe. Oh, hallelujah. Hallelujah. Wazee 24, makerubi, maserafi wanakuabudu. Nchi yote tunakuabudu mahali hapa Bwana.